Katika utekelezaji wa majukumu yetu lazima kukutana, kujadili wapi tunaenda vizuri, wapi tuna changamoto, wapi turekebishe ili tufanye vizuri zaidi. Nimwambie DHS kwamba vikao hivi tutakuwa navyo kila baada ya wiki mbili. Kila baada ya wiki mbili tutakuwa na kikao ili yale ambayo tunakubaliana tuje sasa kuona tumetekeleza, tumefika wapi. Unaona, na kama kuna mengine yameibuka tunayachukua tunakwenda nayo. Ukienda kwenye DHS2 utakuta kwamba wananchi wanaotibiwa kwenye afya ya msingi ni kati ya asilimia 77 mpaka 80. Kwa hiyo ni asilimia kama 20 au 23 tu ambayo ndio inatibiwa kwenye ngazi za rufaa, kwa maana ya ngazi za mkoa, kanda pamoja na taifa. Lakini maana walio wengi asilimia hiyo 80 wanatibiwa huku kwenye afya ya msingi. Kwa hiyo jukumu letu ni kubwa. Tunafikia wananchi walio wengi, na sio tu tiba na huduma nyingine zote za kinga. Ukiongelea chanjo wanapata huku, sijui huduma za uzazi wa mpango wanapata huku, huduma za lishe wanapata huku kwenye afya ya msingi, huduma za ustawi wa jamii wanapata kwenye afya ya msingi. Kwa hiyo ni almost kila huduma wananchi wanaipata huku. Na hiyo sababu kubwa pia nyingine ni kwa sababu ya ukaribu. Vituo vingi vya ngazi ya afya ya msingi ambavyo ni zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya viko karibu na wananchi. Kwa hiyo automatically wananchi wata access vile vituo kwa urahisi zaidi kuliko hizo hospitali ambazo ziko ngazi za juu. Kwa hiyo utaona kwamba umuhimu wa sisi kuhakikisha kwamba hizi huduma zina ubora unaotakiwa, umuhimu wa sisi kuhakikisha kwamba huduma hizi zinafikia matarajio na malengo ya wananchi, umuhimu wa kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana muda wote unakuwa ni wa hali ya juu, kwa sababu huko ndiko wananchi walipo. Nyinyi mliokaa hapa nikiwemo na mimi, ndio timu ambayo tumepewa kazi ya kuhakikisha kwamba tunasimamia, tunaratibu utekelezaji wa afua zote za sekta ya afya. Lakini pia tunasimamia utekelezaji wa maagizo na maelekezo ambayo tunapewa na viongozi wetu mbalimbali. Lakini pia tunasimamia na kuhakikisha kwamba kuna ubora wa huduma ambazo zinatolewa kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kupokea maoni yao, kupokea kero zao na ikiwemo pia kupokea pongezi. Lakini tunalo jukumu kubwa la kuwasimamia watumishi wenzetu wa sekta ya afya ambao wako kwenye ngazi ya msingi. Nikisema afya namaanisha afya, ustawi wa jamii pamoja na lishe. Sisi hapa ndio waratibu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mawasiliano ya kila siku na wenzetu walioko kule chini ambao ndio wako on the ground, ili kuhakikisha kwamba haya yanayosemwa huko juu yanafika kule chini yanatekelezeka. Wao wanapopata changamoto wanaye mtu wa kumwambia hapa ili aweze kusifikisha hizo changamoto mahali husika. Kwa hiyo roli yenu nyinyi hapa kama timu ya idara ya afya, lishe na ustawi wa jamii ni kubwa sana kuhakikisha kwamba wenzetu kule wanawajibika na wanakuwa na mazingira wezeshi ya kutekeleza.